Kwa jina ni Mheshimiwa Khalwale, nimetoka Kitui County, Mwingi North Constituency, Kyuso Sub County, Kyuso Ward. Na kama vile tunajua hii wiki tunamaliza leo imekuwa wiki ya maneno. Rais ameropoka baada ya kurushiwa mtego na wapinzani, akasahau yeye ni rais, akaropoka, akaingia kwa inbox ya Mheshimiwa Gachagua. Mimi nataka kukumbusha wanabunge kitu moja. Kabla rais auwe watoto wetu Gen Z, he started saying that our children lack moral values. Alisimama akasema watoto wetu hawana tabia, they have no discipline, na akaambia wazazi, can you talk to your children wakuwe na tabia. Sasa mimi leo nataka kumuuliza Mheshimiwa Rais, because you wanted us to talk to our children. Ile speech ulitoa ukiwa Kakamega ya kwamba somebody ametia mtoto mdogo mimba, somebody ameua. Sasa wale watoto ulikuwa unasema tuwaongeleshe wakuwe na tabia, walikusikia. Mimi nataka kumuuliza Mheshimiwa Rais, hiyo speech uliongea Kakamega ni ya mtu ako na tabia? Hiyo ni speech ya mtu mwenye ako na tabia, leave alone the president. Sisi kama parents and particularly mimi mwenyewe kama mzazi, there is no way ninaweza simama mbele ya bibi yangu na nianze kumwambia vile alibeba mimba ya mtu fulani nje ya ndoa mbele ya watoto wenye tumezaa mimi na yeye. It cannot happen. Kama mimi as a father I cannot do that. How comes mtu kama rais asimame juu ya gari aanze kutuambia fulani na fulani aliweka mtoto fulani, mtoto wa fulani mimba na akaua? Na mimi nataka kukumbusha one of my good friends here and a very senior one here, Mheshimiwa Alvayo alisema jana, nilikuwa namsikiza and didn't have opportunity to respond about it. Alisema Kenyans should not talk about the health of a president. One of the qualifications ya mtu kuwa rais wa Kenya ni health yake ya mwili. One of the qualification which is considered ni health ya rais. Na sisi tunajua vile rais alikuwa wakati tulimweka kama rais wa Kenya. We know the way he was. It is not the way he is today. Kwani si tunamuona, sijuzi alikuwa hapa Njenga AIC. Tulimuona tukamwona huyu ni rais wetu, tulimchagua. By the way anaonekana sio vile alikuwa anaonekana wakati ile. So wale mnapakulia rais chakula please. Wale mnampakulia State House. Kama ni ndizi mweke mbili. Kama ni avocado mweke mbili. Kama ni ndengu zile alisema zinatoka kwetu Kitui, mweke kitu, mweke juu kidogo. Sisi tukimwangalia hatusemi ni mgonjwa, lakini tunamwangalia tunaona huyu mtu ana represent sisi globally, na hatutaki akae vile anakaa. So aongezwe chakula rais wetu, hiyo isikike. Rais wetu State House please, wale mnatengeneza chakula cha rais, na mimi ni mfanyikazi wa rais, ninakatwa pesa kutegemea kwa hiyo pesa yangu inakatwa, rais akule mzuri, akuwe mtu ako na mwili mzuri, akienda Amerika ku represent nchi ya Kenya, hawe mtu anaonekana mtu ako na mwili. So hatumtaki vile yako, sisi tujui ni mgonjwa ama sio mgonjwa, lakini tumesema vile anakaa akai mzuri kuturepresent huko mbele na akai hivyo, na tunaona, si ati hatuoni. Mswahili alisema mwenye macho haambiwi. So msituambie tutazame, we can see. Ile kitu ingine ninataka kuambia Mheshimiwa Rais, the speech that you managed to speak last time, you went the lowest level that as a president you can go. Ile level ilikupeleka, ile kitu uliongea, level yenye ilikupeleka. Uliongea kama mzee wa kijiji, hata sub-chief hawezi ongea hivyo. Aliongea kama mzee wa kijiji. That is not how our president should talk. Na sisi tunamwambia Mheshimiwa Rais, kama umeona 2027 hautashinda uchaguzi, please, hakuna haja upiganishe watu.
Misingi ya kikabila. Ngojea, endelea polepole 2027 utoke polepole na utuachie nchi yetu. Na hata ukitusi Gachagua, hata ukitusi Mheshimiwa Kalonzo, hata ukitusi Mheshimiwa Matiang'i, hata ukitusi Wamalwa, Your Excellency, we want to tell you, hata ukitusiana kiwango gani, we will not forget. Sababu tunajua unataka tusahau. We will not forget that tarehe 9 mwezi wa 7 2027 ulisimama juu ya gari ukasema, watoto wetu, watoto wetu, Mheshimiwa Rais, watoto wetu wapigwe risasi kwa miguu kisha wapelekwe hospitali wakiendanga kotini. We will not forget. And we want to tell you, Your Excellency, that we are more ready than what you think about. We are more ready than enough for you. Siku ya kupiga kura, and I'm told sio tarehe 8, ni tarehe 10 ndio tutapiga kura, tarehe 10 August next year. Usiseme 2027, si ndio wa Kenya? Si next year? Si tunamngoja tarehe 10 mwezi wa 8 next year, Mheshimiwa Rais. Tarehe 11 Ruto hatakuwa rais wa Kenya, atakuwa kwake Sugoi akiangalia kama kuku zimefunguliwa. Pole pole tutakupeleka Sugoi.
Khalwale, naomba nikuulize swali. Vile mnamaliza election ni tarehe 11. Tarehe 10 ama?
Tarehe 10.
Tarehe 10.
Saa 12.
Alafu tarehe 11 Ruto hatakuwa rais, atakuwa Sugoi. Swearing mnafanya lini? Hapo ndio nakuwa confused.
Tutasherehekea baada ya kumpiga kura.
Najua swearing hiyo ni maneno mengine. Kura ikitangazwa ametoka, hiyo ametoka.
Ataenda Sugoi ndiye akuja afanye swearing. Ama
Okay.
Hand over.
Ameuliza
hand over.
tukishamtoa tarehe 10 tumpeleke tarehe 11 Sugoi. Siku gani tutafanya swearing in?
Hand over.
Iko committee, sio rais anatengenezanga vile swearing in itafanywa. Iko committee ile ilikuwa inaongozwa na Muthaura. Hiyo committee itatupatia siku ya ku swear in the president. Ruto ataamrishwa akuje.
Is known.
Spika, ningependa kuuliza swali.
Akuje hapa apeane power, a hand over power kwa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka wakiwa na Matiang'i.
Nana wewe nani Khalwale? Wacha niulize swali moja, mkosha ulize moja. Sasa zile wata hand over, nani atakuwa na presidential escort? Yeye atakuwa raia kwa Sugoi.
Mwenye atakuwa amechaguliwa.
President
The moment, listen, siku ya kufanya inauguration ya rais, si ndio tutakuwa tunafanyia Mheshimiwa Kalonzo?
Si ni huyu ameuliza.
The moment ile kisu, ile sword,
Sasa zile wanakuja Kasarani, presidential escort itakuwa ya kutoka Sugoi ama ya kutoka Tseikuru? Hiyo ndio swali.
Saikuru.
presidential escort saa ile anakuja kupeana power, itakuwa na Ruto.
Itakuwa basi atakuwa bado rais.
Okay? Itakuwa na Ruto. Lakini atakuwa amekuja kufanya nini?
Haya, ule ako na haya,
Atakuwa amekuja kuipeana.
Spika, nauliza, ndoto inakuanga ukweli ama ukweli inakuanga?
uliza.
Nitamjibu. Mkushi ameuliza ndoto inakuanga ukweli ama inakuanga
Kweli inakuanga ndoto.
Ndoto ndio inakuanga ukweli.
Ndoto ndiyo inakuwa ukweli.
Ama ukweli inakuanga ndoto.
Unaota hiyo kitu.
ndoto inaweza kuwa ukweli.
Inaweza.
Inaweza.
Okay?
Sio kweli, umejibu.
Ndoto inaweza kuwa nini? Ukweli.
Hayuko sure.
Joshua aliota. Joshua aliota. My friend, kama ulisoma kitabu tulikuweko. Akaota ndoto ya kusaidia familia yao. Na akaenda akawaambia na akawakalisha na baba yao. Akawaambia iko ndoto nimeota hapa. Na nimeota sio nyinyi peke yenu, hata watu wa nchi hii wakiwa wameniinamia. And because their brothers wake hawakuelewa hii ndoto ikikuja itasaidia hata sisi, ilipelekea wao kumuuza. Without knowing that kumuuza ilikuwa one of the kufanikisha ile ndoto ifanye nini? Itimike. Ndoto ilitimia, haikutimia? Si ilitimia? So ndoto inaweza kuwa ukweli. Take the answer. Okay?
Ndio ukweli.
So ndoto ndiyo ukweli. Na sisi kama Wakenya, Sasa tuko na ndoto. Na ndoto yetu tutaifanikisha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao 2027. Na hiyo ndoto inasema chukua kura yako, enda Imara Daima polling station, kutakuwa na picha mbili. Moja itakuwa ya mtoto ambaye alizaliwa Sugoi na mwingine itakuwa ya mtoto amezaliwa Tseikuru. A very humble man. Mumesikia hii wiki akitusiana? Nyinyi mmesikia Kalonzo akitusiana mahali? Hata ameongea. That guy ameprove wazi. Is a leader. Is a man and a half. Amesikiza ujinga because it is foolishness. Hii kitu rais aliongea ni ujinga. Kwani nini? Ni ujinga. President cannot talk like that. Hii kitu walienda kuambiana hapa na Gachagua hii ni ujinga. Mimi mwenyewe siwezi ongea hivyo. Under my law education siwezi ongea hivyo. So hiyo ndoto yetu inasema rais hata Ruto hatutamchagua tarehe 10 August. Sisi tumchagui kura na hawaje hasira, sio Kalonzo atafanya asichaguliwe, ni tabia zake. Hawaje hasira, sio Gachagua, ni tabia zake. Hawaje hasira. Sisi sasa, if somebody wake up here and tell us ati Mheshimiwa Alfayo hana bibi, what does that has to do with my life? Kukosa bibi kwa Matiang'i tuko na haja nayo as a country. Matiang'i akikosa bibi inatusaidia nini?
Kuna swali moja.
Aulize.
Swali yenye nataka kuuliza, unajua hata mimi ni wa one term. Lakini wewe I'm sitting hatujaamua candidate nani ni nani. Lakini wewe umeshasema kutakuwa kuna swali napenda kukuuliza. Unajua umesema kutakuwa na picha mbili ya Kalonzo na ya Ruto. Lakini vile mimi nakaa chini kwa watu wa one term hatujaamua tunapea nani candidates. Je, isipokuwa Kalonzo utakuwa na sisi bado ama utahama kwa Kasongo?
Thank you. Thank you. Unajua haitwi United Opposition. Now we are calling ourselves the alternative government. That is the government now. Government in waiting. Ameuliza isipokuwa Kalonzo, mtoto wetu kutoka kule Tseikuru, kama nitakuwa bado one term ama sitakuwa one term. I want to declare it here. Na nina declare on behalf of Kamba Nation. As far as hao watu watakuwa pamoja na waseme ni Martha Karua, tarehe 10 August Kenya will have a female president. Nitapiga kura ya Martha Karua. Na wakisema ni Matiang'i, my friend, mimi nitahurumia Ruto nikienda kupiga kura. Atafungwa the following day. By mistake. By mistake. Na mimi naombanga Mungu sana, ninamwambia usiku, Alfayo sikia, you come from Kisii. Mimi napiganga magoti naambia Mungu saidia hiyo opposition. Wakuwe convinced Matiang'i asipewe. Wapee tu Kalonzo ni mpole. Matiang'i akipewa Ruto ataweka pingu kesho. The following day. Na nitapigia Matiang'i kura, nimwambie sasa si Kalonzo hakupata. Hii mtu tunamtaka Kamiti. For one, alisema watoto wapigwe risasi. Anasema Gachagua aliua. You are being a president, you know somebody who managed to kill. Na wewe ndio umebeba power yote. Na mtu anatembea tembea huku Kericho na hujawahi shika hiyo mtu na aliua. Unataka witness gani kama rais is the witness? Gachagua aliua na Gachagua anatembea huku.
Malizia Khalwale, malizia.
Sisi tu rais saa ingine asituambiange such a foolish things. Ati mtu fulani aliua, so you are the president, unatuambia tufanye nini?
Uhuru alisema hivi.
Hakuna kitu inaitwa politics. Alituambia nikiweka hii Biblia chini, pap, mimi na wao. Akatuambia hii kisu nilipewa sio ya kukata nyasi. Anangojea nini mpaka saa hii Gachagua after killing hajawahi kata Gachagua na hiyo kisu? Aache kutubeba ufala. Kenya kabla aingie 2013, 2017, 2022 alisema hakuna wajinga. Nataka kuambia William Ruto, the only stupid person ako Uganda. Hapa hakuna. Kenya haina mjinga saa hii.
Nani atakuwa mjinga?
Mtu mwingine anauliza hapa akirudi nani atakuwa mjinga? Anaishi Uganda. Kwa hata ukiangalia hiyo sura ni ya Kenya. Hiyo sura ni ya Kenya inaongea na hapo nyuma. Thank you.